Unajua mke wangu
You know, pastor's wife,
nikienda kumuoa
the day he was about to marry her, she was asked this question.
aliulizwa, wewe tumekuzaa tukiwa maskini,
We have raised you when you are poor.
huyu umeleta ni maskini.
The person who is about to marry you is poor.
Sababu sikuwa na mahari, nilikuwa na mbuzi wawili.
Because that time the man of God did not have the dowry. He went with just 2 goats.
Sasa anko yake, ndugu yake babake akakataa kabisa.
Now the uncle said, no, you cannot be married by this one.
Wakaniambia ili nimuoe huyo msichana ni lazima nilipie kila mmoja nauli ya kuja harusi.
He said that for him to marry Pastor Sarah, he had to pay transport for each one of them to come for the wedding.
Hiyo ndio thibitisho kwamba naweza nikatunza msichana wao.
And that will be a proof that he can take care of their daughter.
Nikamwambia mimi nimekuja hapa na shilingi 10,000 ya Kenya.
He told them, I have come here with 10,000 Kenya shillings only.
Mbuzi ni 3,000.
One goat is worth 3,000 shillings.
Wawili 6,000.
2 goats, 6,000.
Nimebakisha 4,000.
I need 4,000
Iwe nauli ya kuleta huyo kwa harusi na imrudishe.
to be enough transport to bring her and then back.
Nguo niliyoenda nayo huko nimeshonewa na mtu.
The cloth that I wore on that day is somebody who helped me to get it.
Ya harusi ya mke wangu pia amepewa na mtu.
The wedding gown for the wedding, she was given by somebody.
Yangu ya harusi nimeshonewa na mtu.
The one I wear on the wedding day, I was helped by somebody to have it.
Nimeshindwa kupata pesa kupeleka mke wangu kwa wazazi wangu amuone.
I could not get money to take, my pastor, he could not get money to take her back home so that the parents of the pastor could see her.
Sasa mimi nikaambia wale, sasa nikaambia yule msichana ambaye ni mke wangu sahihi, mimi nimekupenda kweli, miaka 3 ya uchumba sija kujua kimwili. Wamekataa. Sawa, mimi naenda nyumbani.
So he told her that I'm not going to marry her because I've been faithful to you for 3 years in our courtship. Now I'm going to leave you and go back home.
Aliposikia yeye akaingia mgomo, akatoka nje. Na unajua kule nyumbani kuna giza kweli.
When she heard that, she went away, and you know, up country, that place is very dark when it's night.
Wacha tuanze kutafuta.
Then they begin to looking for her.
Alipopatikana wakaniambia, kijana, hatutaki msichana wetu ajiue.
When they finally got her, they came, sit down and told him, young man, we don't want our daughter to commit suicide.
Wakaniambia chukua hata na dadake. Nikamwambia hapana, ni huyu peke yake.
They told him, you can have her together with the sister. He said, no, I just want this one.
Nilipoanza huduma, mke wangu hakuwa na huduma yoyote.
When they were beginning ministry, Pastor Sarah didn't have any ministry in her.
Alikuwa msumbufu zaidi sababu hakuwa anajua kuomba, hakuwa anajua mambo ya huduma na hakuwa anataka.
She was giving him a hard time because she didn't know how to pray. She did not want anything to do with the ministry, and she was not willing.
Nilimwambia nitakugawia,
He told him, I will give you a share.
na amegawiwa kweli.
And for sure, she has a share of the star.
Kwa hivyo leo utapata nyota.
Therefore, today, you're going to get it.
So kwao wakaanza kumuita mzungu,
So at home, they started calling her a white lady.
wakaanza kumuita tajiri,
They begin to call her a rich lady.
wakaanza kumuita devil worshipper.
Then they begin to call her a devil worshiper.
Sasa mimi nimepanga kuenda kutoa mahari yenyewe.
So the servant of God is planning to go and give a dowry.
Mahari yenyewe.
Now the dowry.
Niko na ng'ombe wanaelekea 100,
He has almost 100 cows, several hundreds of goats,
mbuzi 100 kadhaa, kuku na bata 100 kadhaa.
several hundreds of chicken and ducks.
Nitawabeba wapi?
Where is he going to carry them? How is he going to carry those animals?
Baba, roho unaweza ukapewa, roho unaweza pewa, na leo mutapewa.
You can be given a spirit. And today you will have the spirit.
Unaona yule ndugu ako na miwani pale, yule ameketi,
You see that gentleman in glasses over there?
ameniona kwao mamake akilea Pastor Sarah na watoto wangu, na mimi sina makao.
He has seen the person, pastor, man of God, raising Pastor Sarah when he didn't have a home, they didn't have anything.
His mother
Mama yake
took care of Pastor Sarah.
alimchunga Pastor Sarah.
He saw me when I was nothing.
Aliona mchungaji akiwa hana chochote.
Mtu anaweza pewa roho.
Somebody can be given a spirit.
Mtu anaweza kuwa nyota.
Somebody can give given a star.
Mtu anakuwa nyota leo tu.
Somebody will become a star today.
Kile kinachoweza kufanya watu waje hapa kwa maandamano Kenya hii, watu waje hapa ni nyota tu husababisha watu kuja hapa.
The only thing that can make people to come here, even with the demonstrations and transport problems, it is only a star.
Na Mungu aipatie nchi yangu amani.
And may God give my country peace.